Basi kabla sijaanza, ningetaka niimbe huu wimbo, lakini nisaidie kwenye vyombo kidogo,
Before we start the word, I would like us to sing this song.
wimbo ambao nitawimba kidogo kabla sijaanza. Unasema ukingoni mwa Yordani, ukingoni mwa Yordani.
It says, by the banks of the river Jordan.
Utakwenda mtanifuata tu, hakuna shida. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Bara ile na nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, kufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Amen.
Amen.
Tutaimba wimbo wa Musa na Mwana Kondoo.
We shall be singing.
Tutaka Tutakapofika mbinguni kutakuwa nyimbo mbili, wimbo wa mwana kondoo na wimbo wa Musa.
When we shall go to heaven, there will be two praise and worship.
Hizo nyimbo bado hatujajua sauti zake.
The song of Christ and the song of Moses. We do not know the tune of those songs.
Hakuna hata mwimbaji hapa duniani alishajua sauti ya nyimbo hizo,
No man know the tune of those two songs.
kwa sababu Biblia inasema kwamba bado hatujafunuliwa bado.
Because the Bible says it has not been revealed to us.
Eti tutakavyokuwa bado hatujafunuliwa.
Whatever we shall become, it has not been revealed to us.
Kwa hiyo hakuna tunachojua kuhusu jinsi tutakavyokuwa huko mbinguni.
So we do not know about what we shall be when we go to heaven.
Basi tutakwenda kusoma maneno ya Mungu.
We're going to read the Word of God.
Lakini kabla hatujasoma maneno ya Mungu, pokeeni salamu kutoka kwa mchungaji Misigaro.
But before that, we receive greetings from Pastor Misigaro.
Pastor, nafikiri wengi mnamfahamu, kuna miaka ya nyuma alifika huku,
I believe he has been here some time before, so I believe you know him.
na wengine labda mnamjua huko Mtabila.
And even others, I believe you know him from Mutabira.
Basi alitoa salamu, mpokee salamu hizo.
He sent his greetings to you.
Leo tunakwenda kusoma maneno ya Mungu kuhusu uvumilivu
We're going to read the Word of God about humility,
au subira,
being patient.
patience au patience kwa Kifaransa,
So we be being patient.
change kuihangana mu Kirundi.
We had all that.
Basi tutakwenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Waebrania. Tutakwenda haraka kidogo kwa sababu na leo nafikiri tuna programa nyingine na vijana.
We're going to read from the book of Hebrews,
Tutakwenda ule mstari wa sura ya 6 na mstari wa 13.
chapter 6, verse 13.
Tutafikisha ule mstari wa 15.
13 to 15.
Waebrania 6:13 hadi 15.
Hebrews 6 from verse 13 through 15.
Naiona kwa Kilugha, naweza kusoma labda kwa Kirundi,
Dusome
watu wa Kiingereza.
Abaheburayo 6 duhere ku murongo wa 13. Umutwe w'amajambo ngo amasezerano y'Imana atera ivyizigiro. Hamwe Imana yasezeranira Aburahamu isezerano, kuko atawe yagira indahiro ayiruta, yarirahiye iti: eka no kuguha umugisha nzowuguha, kandi no kukugwiza nzokugwiza. Niko vyamubereye amaze kwihangana ahabwa ivyo yasezeranijwe. Amen.
Amen.
When God made his promise to Abraham, since there was no one greater for him to swear by, he swore by himself, saying, I will surely bless you and give you my many descendants. And so, after waiting patiently, Abraham received what he was promised. Amen.
Kichwa cha habari kiko hapo kwenye ule mstari wa 15, lakini nitasoma kuanzia 13. Ahadi ya Mungu na inatutia faraja katika matumaini. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Amen.
Amen.
Huyu Ibrahimu aliitwa ni baba wa mataifa,
Abraham was called the father of the nations.
vile vile aliitwa ni rafiki wa Mungu.
And he was also afraid of God.
Katika Biblia hakuna mtu mwingine anayetajwa kwamba alikuwa ni rafiki wa Mungu
In the Bible, no other man has been mentioned as a friend of God.
isipokuwa huyu Ibrahimu ndiye alitajwa kwamba yeye ndiye rafiki wa Mungu.
It's only Abraham who was called the friend of God.
Rafiki wa Mungu kwa nini?
Why afraid of God?
Kwa sababu alifanya yale matakwa ya Mungu.
Because he did all that God asked him to do.
Alifanya mapenzi ya Mungu.
He did the will of God.
Kila kitu ambacho alikuwa anamwambia alikuwa anatii.
Whatever God instructed him, he obeyed.
Ndiyo maana akamwambia wewe utakuwa baba wa mataifa.
And that's why God told him, you'll be the father of the nation.
Na kama unataka kuona hayo maneno kwamba yeye alikuwa ni rafiki wa Mungu,
And if you want to see that he was afraid of God,
unaweza kusoma katika Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 7.
you might read the book of
Second Chronicles 20 na mstari wa 7.
Second Chronicles, verse 20, chapter 20, verse 7.
Aliona naweza kusoma pale. Tuone jinsi Mungu alimwambia kwamba yeye ni rafiki wake. Na sio hapo tu, hata Yakobo 2 na mstari wa 23 vile vile anazungumzia. Isaya 41 na mstari wa 8, lakini hatutasoma popote. Tunaweza kusoma tu Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 7. Aliona naweza kusoma tafadhali. Ngoma ya kabiri 20 ku murongo w'indwi, igice 20 ku murongo w'indwi.
Dusome Ngoma ya kabiri igice ca 20 umurongo w'7, aravuga ati: none ga Mana yacu, si wewe wirukanye ababa muri iki gihugu imbere y'aba bantu bawe b'Abisirayeli, ukagiha urubyaro rwa Aburahamu umukunzi wawe ibihe byose?
Abrahamu umukunzi wawe ibihe vyose. Ni kusema kwamba huyu Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu siku zote.
This is to say that Abraham was afraid of God all his days.
Kila kitu ambacho alikuwa na amuru kwa Abrahamu alikuwa anakifanya bila matatizo yoyote.
Abraham obeyed all God's instructions.
Na ndio maana hapa katika mstari wa 15 anasema kwamba na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
And that is why on verse 15 it says, by being patient, he received his promise.
Abrahamu alivumilia mambo mengi.
Abraham was patient about so many things.
Baada ya kuona kwamba Abrahamu amevumilia mambo mengi,
And after God seeing Abraham, the patience with Abraham,
akaipata ile ahadi ambayo alikuwa amemwahidia.
he gave him the promise that he had promised him.
Aliahidi kwamba atakuwa baba wa mataifa.
He had promised him that he would be the father of the nation.
Alimwahidia mambo mengi sana.
He had promised him so many things.
Tunaona kwamba hata wakati uvumilivu wake ulipatikana wapi?
Where we find where his patience was found.
Mungu alipomwambia unitolee mwana wako wa pekee,
When God told him that you sacrifice your only child,
Ibrahimu hakukataa.
Abraham obeyed.
Na huyo mtoto alikuwa amepatikana kwa shida sana.
And this is a child that had so many challenges before he was gathered.
Alikuwa amezaliwa baada ya kuwa wazee sana.
He was born in the old age of Abraham.
Huyo mtoto mmoja tu Mungu akamjaribu akamwambia nitolee huyo mtoto kama dhabihu.
And this only child, God said, instructed Abraham to give him as a sacrifice.
Lakini kwa sababu ya imani ya Ibrahimu
But because of the faith of Abraham, he obeyed.
hakuweza kukataa. Hakuweza kusema kwamba oh Mungu, mbona umenipa haka katoto kamoja, sasa nini nikakachinje tena?
He did not complain that you have only given me one child, why do you want the same child?
Lakini baadaye Mungu alimuonyesha kwamba ni Mungu.
But God showed him that he is God.
Malaika kutoka mbinguni, kama sauti kutoka mbinguni ya malaika ikasema kwamba,
A sound of the angels from heaven told Abraham, called him Abraham, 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 Abraham.
ikamwita Abrahamu, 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 Abrahamu. Abrahamu naye akaitika akasema, naam, nimeona imani yako, kwa hiyo usimchinje mwanao.
And Abraham answered, yes, I have seen your faith. So do not sacrifice your child.
Angalia nyuma yako kwenye kichaka kuna mwana kondoo.
Check by the bush and there is a lamb.
Basi hayo yote yalimtuma Mungu amwite rafiki yake
This is why God called Abraham his friend.
kwa sababu ya imani yake, kwa sababu ya uvumilivu wake.
Because of his faith to God. Because of his patience to God.
Alivumilia mambo mengi hata akaipata ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidia.
He was patient in so many things until he got the promise that God had given him.
Waibrania sura 10 na mstari wa 36,
Hebrews chapter 10.
na hapo mbele kidogo
Hebrews chapter 10.
Waibrania 10 na mstari wa 36 hadi 39,
Hebrews 10 verse 36 to
36 9.
39.
Aliona naweza kasoma.
And I read. You need to preserve, you need to persevere so that when you have done the will of God, you receive what he has promised. For in just a little while, he is coming,
Tasoma mstari ule wa 36. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasio na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Amen.
And
Katika lugha ya Kiswahili hii uvumilivu una mambo mengi.
in Swahili, the word patience has so many meanings.
Huu uvumilivu wakati mwingine wanasema kwamba ni saburi,
It says it is perseverance.
au wakati mwingine wanasema kwamba ni subira
And other times it says it's patience, or even just being patient.
au uvumilivu. Lakini hayo yote ni neno moja tu.
But the meaning is the same.
Hapa maneno ya Mungu yamesemaje?
Now what does the Word of God teach us here?
Maana mnahitaji saburi au uvumilivu,
That you need perseverance,
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
so that when you do the will of God, you will receive that promise.
Mnahitaji kuwa na subira.
You need to have perseverance.
Mkristo unahitaji kuwa na uvumilivu
As a Christian, you need to be patient.
katika shughuli za kila siku. Mkristo unapaswa kuwa na subira.
In all the things that you do daily, you need to have patience.
Na Biblia inasema kwamba heri yule mtu anayestahimili majaribu,
And the Bible says, blessed is the one who withstands tribulations,
yule ambaye anavumilia majaribu,
the one who perseveres temptation,
yule ambaye anavumilia yale ambayo anaona kwamba ni magumu kwake,
the one who perseveres that which he sees very difficult to him.
yule ndiye atakayepata ahadi ya mbinguni.
That is the one who will receive the promise of heaven.
Yeye ndiye atakaye kwenda mbinguni
That is the person who will go to heaven, and he will receive that.
na atapata hiyo ahadi. Lakini kama hutavumilia,
But if you not persevere,
kila kitu kidogo tu kinakuchukua,
that everything small comes and it takes you away,
kitu kidogo tu unashindwa kuvumilia,
and something small comes and you cannot persevere.
unashindwa kuvumilia mwenzako,
You cannot persevere your brother.
basi wewe hauko miongoni mwa wale watu ambao watapata ahadi,
You do not belong to those who receive that promise.
ile ahadi ambayo tumeahidiwa na Mungu, ahadi ambayo tumeahidiwa kwamba tutarithi uzima wa milele.
That promise that has been given to us by God. The promise that we will receive everlasting life.
Ni ile ahadi ambayo tunasubiri,
That promise that we are waiting for.
lakini kwa wale ambao wanavumilia,
But for those who are patient,
wale ambao wanavumilia wenzao,
for those who persevere their friends,
wale ambao wanavumilia dhambi,
those who persevere sin,
wale ambao wanajaribiwa lakini wanashinda majaribu,
those who are trialed and they are tempted and they overcome,
ni wale ambao hawatendi dhambi.
they are those who do not commit sin.
Kuna watu wengine
There are some people,
wanashindwa kuacha dhambi.
they are not able to stop sinning.
Dhambi anaifanya leo,
They commit a sin today,
anatubu kesho,
they repent, but yet tomorrow,
kesho kutwa anarudi na ile ile dhambi.
the next day, he's back to the same, same sin.
Wiki moja ikiisha, naenda kutubu tena ile ile dhambi.
A week later, he goes to repent.
Kwa nini usiache hiyo dhambi?
Why don't you stop sinning that sin?
Kwa nini usivumilie?
Why don't you persevere the sin?
Kwa nini usiache kabisa?
Why don't you overcome it completely?
Maana kutubu ni kuacha kabisa.
Because repentance is stopping whatever you have been doing.
Leo unatubu ile dhambi, kesho na uirudia ile ile.
Today you repent that sin and tomorrow you do the same, same sin.
Vumilia ndugu yangu, wakati unaungama dhambi,
Persevere. When you withstand sin, then stop it.
acha kabisa ile dhambi ambayo umeungama, umetubu.
The sin that you have repented,
Sema, Mungu, nataka uniondoshee hii dhambi.
when you call upon God to remove that sin for you,
Nataka hii dhambi inayokuja kila siku, inayonijia kila wakati, iondoe kabisa.
I ask you that this sin that comes every time, get it away from me.
Nataka unipe Roho Mtakatifu anishindie hii dhambi ambayo inajirudia rudia kila mara.
Bring the Holy Spirit that He may help you overcome this.
Naye Mungu atakusaidia.
And God will help you.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That is the work of The Holy Spirit.
Usijipiganie wewe mwenyewe.
Don't fight by yourself.
Vita hivi tunavyopigana hatupigani wenyewe.
This fight that we are fighting is not by myself.
Kama unapigana mwenyewe
If you are doing it by yourself, you'll not be able.
hutaweza kuvumilia kamwe.
You'll not persevere.
Utakuwa unajaribu lakini hutaweza,
You'll be trying, but you'll not be able.
kwa sababu unatumia mwili tu,
Because you're using your body.
hutumii Roho Mtakatifu.
You are not using the Holy Spirit.
Bwana tubariki sana.
God.
Basi tusome Ufunuo wa Yohana
If we go to the book of Revelation,
3 na mstari wa 10.
Revelation chapter 3, verse 10.
Ni kile kitabu ambacho kinamalizia Agano Jipya.
Revelation chapter 3. This is the last book in the New Testament. Revelation 3, verse
3 na ule mstari wa 10.
10. And I read in the name of Jesus. Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from hour of trial that is going to come on the whole world to test the inhabitants of the earth. Amen.
Amen. Aliona kwa Kilugha, naweza kusoma kwa Kirundi.
Dusome. Aravuga ati: ko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanje, nanjye nzokurinda igihe cyo kugerageza kigira kize mu bihugu byose kugerageza ababa mw'isi. Amen.
Ngoja nisome katika Kiswahili na mimi. Ufunuo 3 na mstari wa 10. Ya 10 nasema, kwa kuwa umelishika neno la subira. Tarudia, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujia ulimwengu wote kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Amen.
Amen.
Huyu ni yule Yohana ambaye alikuwa analiandikia lile kanisa la Philadelphia.
Here is John. He was writing to the people of Philadelphia, the church of Philadelphia.
Unajua kwamba Yesu alikuwa na gaidi kila kanisa na kila kanisa lilikuwa linapata ujumbe wa kipekee.
Every church was receiving its own message.
Sasa hapa nawaambia kwamba naambia hili kanisa eti kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
And he's telling this church that you have kept my command to endure patiently.
kwa sababu umelishika kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Since you have kept my command to endure patiently,
mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa.
I will also keep you from the hour of trial.
Ukishakuwa na uvumilivu, ukishakuwa na subira, Mungu naye atakulinda,
When you persevere, when you are patient, God will protect you.
atakutoa katika ile shida,
He'll get you out of your trouble.
atakutoa katika lile jaribu na atakushindia.
He'll get you out of your temptation. And he will help you overcome.
Hapa na analiambia hili kanisa kwamba eti kwa sababu umeshika lile neno la subira,
So he's telling this church that since you have kept my command to endure,
kwa sababu umeshika lile neno la uvumilivu,
since you have learned to be patient,
nami nitakusaidia, nami nitakulinda katika siku zijazo, ambapo ulimwengu unaenda kuingia kwenye majaribu,
now I will help you. I'll protect you in your later days. When the world is coming to tempt you,
ambapo ulimwengu unaenda kuingia kwenye shida,
when the world is coming to be in trouble, I'll be win victory for you.
nitakushindia, nitakulinda, kwa sababu umelishika lile neno la subira.
I will take care of you because you have persevered.
Ndugu yangu, ulimwengu uko katika shida, dunia inayumba yumba sasa,
The world today is in trouble. The world is in nowhere, it is everywhere.
inaanza kuyumba yumba kama mlevi.
It is everywhere like a drunk.
Hutaweza kusimama imara bila kuwa na subira, bila kuwa na uvumilivu.
You cannot stand firm without being patient, without having perseverance.
Na ukiwa na uvumilivu, Yesu naye atakushika mkono katika yale matatizo yote ambayo yanaenda kupata ulimwengu.
And when you endure, God, Jesus will hold you by the hand in all the temptations that are going to in the world.
Mungu naye anasema kwamba atakupitisha katika yale,
God says He will help you overcome it.
lakini anakwambia condition kwamba
But there He tells you,
Sharti ni moja tu,
the condition is one,
ushike lile neno la uvumilivu,
that you endure.
ushike lile neno la subira,
You hold the commandment of
halafu Mungu naye atakwenda kukupigania.
and God will fight for you.
Tuko katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo ni chafu sana, nyakati ambazo hatuwezi kujipigania sisi wenyewe,
We are in the last days, these dirty days, the days that we cannot be able to fight for ourselves.
nyakati ambazo zinafanana zile ambazo Petro alitaka kumpigania Yesu kutumia mwili tu.
A time like when Peter was trying to fight for Jesus,
Petro alisema hata mahali popote utakapokwenda,
Peter said, wherever you will go,
mimi niko tayari kufa na wewe.
I'm ready to die with for you.
Alikuwa anasema kimwili tu, alikuwa anatumia mwili tu, alikuwa anajua kwamba atakumpigania kwa mwili,
But he was saying by the body. He was just using his power, body strength. He knew that he's going to fight for Jesus by his body.
lakini haikuwezekana kumpigania Yesu kwa mwili.
But it was not possible.
Kama unataka kujipigania kwa mwili hutaweza.
If you want to fight by your own strength, you will not be able to do.
Petro alijaribu kweli kwa mwili,
Peter tried.
alichomoa upanga katika wale maadui ambao walikuja kumshika Yesu,
He got his sword. He had attacked them, the people who came to arrest Jesus.
akajaribu akamkata sikio yule mtu mmoja.
He sliced the ear of one of the soldiers.
Unaweza kuona vipi Petro aliweza kumpigania Yesu,
You can see how Peter fought for Jesus.
lakini je, aliweza?
But was he able?
Hakuweza.
He was not.
Alimwambia kwamba Petro, Petro,
When Jesus told Peter, Peter,
kabla jogoo hajawika
before the cock crows,
utanikana mara tatu.
you will deny me 3 times.
Na ndivyo ilivyokuwa.
And that is what happened.
Alijaribu kuwa anamfuata kwa mbali,
He was trying to follow Jesus from afar
kwa sababu naye alikuwa anaogopa, alikuwa na mwili,
because he was fearing, because he had a body.
alikuwa anasimama kwa mbali, hakuwa anamsogelea Yesu mara ambapo anampeleka,
He was not going too close where they were taking Jesus.
alikuwa anachungulia tu.
He was just watching.
Lakini hapo mwanzo alisema kwamba atamfuata mpaka kufa,
But at the very beginning he had said you follow him to the end.
lakini alikumbuka yale maneno Yesu alimwambia,
But he remembered the words that Jesus had told him.
jogoo alipowika,
When the crow,
wakati jogoo aliwika,
crowed,
kabla hajawika alimkana mara tatu kama alivyosema.
before the cock crowed, he had denied Jesus 3 times.
Alafu Yesu akamgeukia akamtazama,
And Jesus looked at him
akasema, Petro, sasa wewe umefanyaje?
and he asked Peter, what?
Petro tunasikia kwamba alitoka analia
We hear that Peter left crying
kwa sababu hakuweza ile vita ambayo alikuwa ameitangaza kwamba atampigania.
because he had failed in the fight that he had said he was going to fight.
Nasi tukitumia nguvu zetu hatutaweza.
Even us, if we use our own strength, we shall not be able.
Tuwe na uvumilivu tu, halafu tuombe Roho Mtakatifu atusaidie katika safari ya kwenda mbinguni.
So we only need to persevere, and we pray for the Holy Spirit that he may help us on the journey to heaven.
Huyo huyo Petro wakati alipata Roho Mtakatifu,
When Peter received the Holy Spirit,
ndiye alikuwa miongoni mwao, alikuwa ni shujaa sana,
he became the big man in preaching the word of God.
kwa sababu alikuwa anatumia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Because this time he was using the power of the Holy Spirit.
Ndiye alikuwa wa kwanza kuwaambia watu,
He was the first to tell the people
huyu Yesu ambaye anafanya hivi
that this Jesus who is doing this
ni yule ambaye mliyemsulubisha.
is the same Jesus you crucified.
Aliwaambia waziwazi, kwa sababu alikuwa tayari ameshakuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwa ameshakuwa na msaidizi ndani yake,
He told them. He told them without fear because he had received the Holy Spirit. Because he had a helper inside him.
kwa sababu yule Roho Mtakatifu ambaye alipata hakuwa roho wa woga.
Because the Holy Spirit he received was the spirit of courage.
Hata ishara na maajabu vilitokea
Even miracles and signs were revealed because he had received the Holy Spirit.
kwa sababu alikuwa ameshapata Roho Mtakatifu, kwa sababu ya uvumilivu.
Because of having perseverance.
Nawatakia uvumilivu wa Kristo wenzangu,
I pray that you have perseverance.
nawatakia subira katika mambo yote, katika shida zote unazozipitia.
I pray that you be patient in everything. In all the challenges that you are passing through,
Najua ni shida nyingi unazozipitia, lakini vumilia hata mwisho, utakuja kuvikwa taji ya uzima wa milele.
I know you are going through a lot, but persevere to the very end, because we shall get a crown
Vumilia yale majaribu ya ndugu yako,
The
Mwenzake anaweza kuwa kikwazo kwako,
Your brother might be a challenge to you,
lakini uvumilie, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema kwamba heri avumiliaye mpaka mwisho,
but be persevere. Because the word of God says, blessed is the one who perseveres, and that is the one who will see the Lord.
na huyo ndiye atakayemwona Bwana. Basi maneno ya Mungu ni haya ambayo Mungu amenipa kwa asubuhi ya leo.
This is the word that God gave me this morning.
Wale wote ambayo mmeyasikia, Bwana wabariki sana.
Those of you who received it, may God bless you.
Basi ni muda mzuri ujichunguze we mwenyewe, kwa sababu unajijua.
This is a good time that you reflect upon yourself, because you know yourself.
Angalia pale ambapo hukuweza kuvumilia na majaribu.
See where you did not persevere in your temptation.
Angalia lile jaribu ambalo liliweza kukuangusha chini.
See the temptation that made you fail.
Angalia lile jaribu ambalo liliweza kukuweka kwenye kufanya dhambi.
See the temptation that brought you to sin.
Alafu uje kwa Yesu, naye atakusamehe.
And then come to Jesus and he will forgive you.
Na ukija hapa umwombe Mungu, umwombe Mungu akusaidie sana, usije ukatumbukia katika dhambi hiyo hiyo.
And when you come here, you pray to God. Pray to God that he may help that you may not go fall back into the same sin.
Bwana wabariki sana.
May God bless you.
Uko wapi?
Where you?
Hatuna muda mwingi.